Kila mtu tu abaki na maisha yake. Endelea na maisha yako, niendelee na maisha yangu.
Yaani kwa kosa hili hili tu la kukuelekeza au kuna kosa lingine? Kwa sababu mimi sioni kosa.
Hiyo haijalishi. Nimeamua tu kuondoka. Kwani kuna shida gani?
Ndo nauliza, ni kosa ni hili hili la kwamba anakwambia uwahi kurudi nyumbani au kuna kosa lingine? Hmm?
Umezidi na wivu bwana. Yaani ni umezidi, unakera, unakera, unakera. Yaani unakuwa kama mtoto mdogo ambaye hajitambui. Nikitoka kidogo tu wivu, nikitoka kidogo tu wivu. Tunakuwa tuaminiani.
Wewe yaani wewe ndio kuniambia mimi maneno hayo, Margaret. Hmm? Yaani leo hii wewe una uwezo wa kunyanyua kinywa chako na kuniambia maneno hayo kwamba wewe unakera sana, wivu wivu, kwa unaiacha ndoa yako kwa sababu mumeo anakuelekeza unapotoka kazini wahi kurudi nyumbani. Au kuna lingine? Sababu ni hii tu ya kukwambia wahi kurudi nyumbani, si ndio?
Sababu ni hiyo tu.
Okay, sawa sawa. Mama yangu alinifundisha kwamba napaswa kuheshimu sana maamuzi ya mwanamke, kwa sababu hii tabia ya kila siku nitaondoka nitaondoka, alafu mimi nakuzuia, nimeona inazidi kuniathiri sana kwenye akili yangu hata ya upambanaji. Ila mimi nikwambie kitu kimoja, Margaret, kumbuka, kumbuka Margaret, nilikutana na wewe Margaret kiwango kwamba huyo mwanaume ambaye leo hii anakuzuzua labda asingekutamani wala asingekwambia nakupenda. Kumbuka Margaret, nilikutana na wewe katika mazingira gani? Kumbuka, eh? Kosa langu mimi kufungulia biashara, yaani biashara ndio imefanya imekukutanisha na mwanaume, unaniona mimi mumeo wa ndoa sifai. Kosa langu mtaji, nimeenda kukopa, eh? Ninakatwa kwenye mshahara wangu, ninaenda kukufungulia biashara, hilo ndio kosa langu. Kupitia hiyo biashara kwanza kutoka, mbona ulivyokuwa tu unakaa ndani una kazi ulikuwa umetulia tu, eh? Kumbuka Margaret, kumbuka, yani kumbuka.